Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch na kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, pia kwenye kombe la FA akiweza kuchukua mara 2 mfululizo kwenye kombe la shirikisho, huku anasubiri tu tarehe rasmi kuweza kuanza kucheza michezo ya hatua ya makundi ambako tayari makundi yalishaweza kupangwa. Kwa hiyo Simba ndio bingwa pekee kutoka Tanzania akiwakilisha kimataifa. Sasa ukirudi kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi hajafanya vizuri kwa michezo yake ya nyuma iliyopita, lakini anaonyesha nia ya wazi kwamba bado alihitaji kombe la ligi kuu Tanzania bara. Ukiweza kushuhudia kwa siku ya jana Yanga alikuwa uwanjani kuweza kucheza dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa bao 0-0 wakiweza kutoa sare na idadi ya pointi kuendelea kuweza kupungua kwa upande wa klabu ya Yanga, na Simba anajipa matumaini ya kwamba anakwenda kuweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara endapo akiendelea kufanikiwa kucheza michezo yake na kumwombea njaa mpinzani wake Yanga. Sasa unafahamu kwamba leo hii wekundu wa Msimbazi wako uwanjani kuweza kucheza dhidi ya Mbeya Kwanza pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Hivyo sasa kocha anazungumzia Pablo Franco ameweza kutangaza kikosi chake ambacho kinachoanza leo hii dhidi ya hawa Mbeya Kwanza kutoka kule kwenye jiji la Mbeya. Hivyo sasa naenda kusogeza kikosi hicho aweze kufahamu mtu wa kwanza mpaka mtu wa mwisho ambaye anatokea kwenye kikosi hichi cha leo. Mtu wa kwanza kabisa ambaye ataweza kutokea kwenye kikosi hichi ni golikipa Aishi Salum Manula. Nafahamu bora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Amekosekana badala ya kuweza kumtoa Aishi Salum Manula, ndio maana umeweza kushuhudia bado akiendelea kuweza kuwa golikipa namba moja kwa takriban kama misimu minne akiweza kushikilia hiyo nafasi, huku beki namba 2 ameshikilia Israeli Patrick Mwenda, au unafahamu shughuli yake, kijana mdogo tu ambaye anakuja kuweza kufanya makubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Amekuwa akiweza kupokezana nafasi na Shomari Kapombe. Hivyo kuna mchezo wa leo mwalimu Pablo Franco ameona mpumzishe Shomari Kapombe na kuweza kumwanzisha bwana mdogo Israeli Patrick Mwenda, huku beki namba 3 anasimama kapteni, unazungumzia Hussein Shabalala Zimbwe Junior akiwa na jezi yake mgongoni namba 15. Leo hii anaweza kutokea kwenye mchezo huu akiwa ndo kama captain. Unafahamu shughuli yake, shughuli pevu kweli kweli, moja kati ya beki visiki ambao anapatikana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Leo hii pia kwanza wanayo shughuli watakaoenda kujibu huko. Huku unazungumzia beki namba 4, unazungumzia Enoki Baga, unafahamu bora wake, amekuwa ni moja kati ya watu ambao tunasema kwamba ni wafia timu kwa sababu namna tu ambavyo amekuwa akiweza kujitoa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, umeweza kushuhudia amekuwa ni muhimili mkubwa sasa hivi. Huku unazungumzia beki namba 5, unampata hapa huyu ni Joash Onyango, unafahamu bora wake, moja kati ya beki visiki, beki mahiri kabisa, umri wanasema kwamba ni mtu mzima, lakini shughuli yake wapinzani wanaifahamu. Huku unazungumzia Namba 6 yupo Elasto Jodi. Jodi amerejea kwenye mchezo huu kwa mara nyingine. Mchezo uliopita aliweza kutokea, lakini mwalimu ameweza kumpanga kwa mchezo huu mwingine. Huku namba 7 anasimama HD Hassan Dilunga. Unafahamu ubora wake. Mwalimu amesema tena na leo anahitaji huduma yake, ndio ameweza kumwanzisha kwenye mchezo huu wa leo. Huku nazungumzia huyu ni namba 8 anasimama Mzamiru Yassin, unafahamu bora wake, moja kati ya vijana wazuri kabisa wanaopatikana kwenye kikosi cha Simba ambao wanapiga pasi za makini ambao zina uwezo wa kufika sehemu yoyote. Huku namba 9 yupo MK14 Meddie Kagere akiendelea kusimama kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya Wekundu Msimbazi. Namba 10 yupo Clatous Chama, huku namba 11 akisaidiwa na Larry Bwalya. Bwana, hichi ndio kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinachoanza leo hii dhidi ya Mbeya Kwanza. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.